Nikwambie kitu kimoja, namchukia sana adui anayefanya furaha yangu kuwa huzuni, na bahari yenye gharika haikawii kuchafuka. Ngoja nikuonyeshe vile nilivyo. Mimi ndo bulldozer chimba chimba. Najua wewe hauna huruma na mimi. Na mimi na hapa kwa jina la mama yetu aliyotuzaa, sitakuja nikuongeleshe tena. Na tena mwambie huyo mpuuzi mwenzio, kaona vita kumchukua Mwanjia itoshi, kaamua kuchukue na wewe. Hapo ndipo alipokosea.
Mimi unanionea bure. Sasa kosa langu liko wapi? Kumsikiliza tu.
Najua utalia sana na kuomba msamaha. Tena mwambie atapata tabu sana.
Kwa nini unafanya hivyo? Basi mimi namuombea msamaha.
Nini? Unamwombea msamaha yule mpuuzi? Mimi ndio bulldozer chimba chimba. Sasa baki naye.
Ni wewe eti? Sasa naomba unielewe. Masikio yako uweke vizuri, unasikia kwa makini. Umenielewa sasa eti? Naomba sasa kuanzia leo hii uniache na maisha yangu. Nilikuwa na enjoy mwenyewe, napanga tena. Niache ubwabwa, niache maharage, niache kuku kisa wewe. Wewe ni nani? Ni nani wewe? Sawa, mimi huyu bwana shamba wako anikimbiza kama mtoto mdogo na panga. Kwa maana yake ni nini sasa? Anataka niue mimi, maana yake nini? Naomba uniache, umenielewa sawa?
Hemedi mpenzi wangu.
Kwanza naomba ukome. Mimi si mpenzi wako. Nikupeleka wapi kinyago cha mpapule? Na kidole chako kimepauka hicho, uende mjini. Unaona sasa hata chora yenyewe hauna mparazo sasa eti. Mimi nifi kwa sababu yako wewe. Mwana mjinga sana eti.
Nimekukosea nini mpenzi wangu?
Nakimbizwa huko kama mbwa. Nusu nikatwe panga hapa na mguu. Sasa nikatoka mguu wewe unapata faida gani?
Hapana Hemedi mpenzi wangu. Nimekukosea nini? Naomba basi uniambie Hemedi, nakupenda. Please Hemedi, usimsikilize yule.
Kama kumpenda, kampende mama yako. Nani mpenzi wako wewe? Unaweza kuwa na mpenzi kama mimi. Wewe ushinde na uregee. Mimi sio mpenzi wako, naomba unikome. Mbwa mkubwa wewe. Umenielewa sasa eti? Naomba kuanzia leo unione tena unipite mita 80,000. Tena naomba unione kama ni kinyesi, sawa? Naomba unielewe binti, sawa? Wamuulize Okoriotoko ananijua. Umeona hichi kibodybuilder? Sio tu kimekuja from nowhere. Nilikuwa napiga timu. Sema tu nimepungua kwa tu namheshimu tu kidogo. Nimpe naye nafasi yake kidogo ili aje mwambafai.
Hemedi, nakupenda.
No,
Nimeshaachana naye, usimsikilize.
naomba uniache. Ninaongea unielewe.
Eti unaelewa sasa eti? Umenielewa? Haya, naomba utoke. Naomba utoke sasa, naomba utoke. Kimbia mbio, kimbia. Kimbia. Mwanamke gani? Chura hauna, uende mjini sipate mauzo. Mimi ni natishiwa panga. Okuriotoko mimi ananijua. Nina kibodi builder lakini nimempa toji mambafai. Tena unikome mbwa mkubwa wewe. Ondoka. Nikupeleke wapi mimi wewe? Hauna chura, hauna wowowo. Eti una nikupeleke wapi sasa eti? Po, wewe nini wewe? Mimi. Hebu ondoka wewe. Shangazi! Shangazi sasa eti. Shangazi!
Vipi tena jamani?
Utoke sasa eti sasa. Unakaa nani shangazi? Mimi mbona sielewi?
Kwani kuna shida gani? Mbona umechafuka namna hiyo?
Sikuchafuka tu. Yaani hapa ungeletewa mwili wangu na roho yangu ishatoka kabisa imeenda kwa Mungu.
Unajua sikuelewi mpaka sasa hivi wewe.
Shangazi, namuona kabisa malaika Israeli mtu wa roho. Katanua mbawa zake namna hii, anakuja kuchukua roho yangu. Sasa kwa nini niendelee kubaki? Si bora niondoke kuliko kutoa roho yangu.
Hebu niambie kwanza kitu gani ili nipate kukusaidia. Sasa hivyo ukiongea hivyo nakusaidiaje mimi?
Mimi nilikaa sehemu fulani na kabinti kamoja, kuna mrugaruga alikuja eti yo mimi huyu si bebi wangu sijui nani, kavaa shati lenyewe baya, sio mzuri, mimi ni nsambui. Binti kanielewa mimi.
Kwa hiyo kumbe ulienda kuyatafuta mwenyewe.
Sijui ni nani shangazi. Ah, nikiza mimi napanga kweli, bado kidogo tu niumie. Eti angalia kidogo hapa, hamna damu sijui. Hamna damu eti. Sasa si bora ushukuru kuna damu ningetolewa kichwa je.
Kumbe ulienda kuyatafuta mwenyewe. Mimi si nilikukataza wewe kukaa na wanawake za watu.
Mimi shangazi, sasa mimi niondoke tu nyumbani sasa, nina wasiwasi nikafa mimi naogopa kufa eti shangazi, bora tu niondoke mimi naishija kwa wasiwasi. Mimi shangazi, mimi naona sasa dunia hii itakuwa sasa imenigeuza mimi kama kisogo sasa shangazi eti. Mimi shangazi, nachukua tu begi langu ninaondoka.
Haya, muona majanga sasa jamani. Wewe subiri huko.
Mama na baba yangu mmeniacha kwenye wakati mgumu sana ambao siwezi kuvumilia kwa hichi kilichoganda mbele ya macho yangu. Siwezi kuwa mbali na kaka yangu kamwe, siwezi.